Baada ya dirisha la usajili katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara, yani NBC Premier League, kufungwa kwa siku chache zilizopita, baadhi ya timu zimefanya usajili huku watu wa Mbeya, yani wachimba madini kutoka Mbeya, Ken Gold, wakifanya usajili mzito kwa kumshusha Luis Jose Miquissone, Yanga wakimsajili Jonathan Langalombo, Simba nao wakimsajili Elie Mpanzu kwenye dirisha hili dogo la usajili, huku baadhi ya timu ikiwamo Singida Black Stars wakishusha pia vyuma viwili vya kigeni, Jonathan Sowah pamoja na Serge Pokou. Inasemekana sasa tetesi za usajili kwa sasa zimefungwa kutokana na dirisha la usajili kufungwa Tanzania Bara. Dirisha limefungwa huku baadhi ya timu zilizofanya usajili zikiendelea kutambulisha wachezaji wao na wengine tayari wameshatambulisha na kuanza majukumu yao kwa ujumla. Sasa nini kimekuja baada ya dirisha la usajili kufungwa Ligi Kuu Tanzania Bara? Timu ya Singida Black Stars baada ya kuwatambulisha wachezaji wao wawili, yaani Jonathan Sowah pamoja na Serge Pokou hapo jana wakiwa ni wachezaji wa kigeni, imesemekana kuwa idadi ya wachezaji wa kigeni wamezidi katika klabu ya Singida Black Stars. Kumbuka hiki ni kidokezo na mimi ni Flow Vitus ninakudokeza. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu, kubonyeza alama ya kengele kupata taarifa mpya kwenye peji yetu. Sasa nini kimejiri huko Singida Black Stars baada ya kufanya usajili wa wachezaji wao wawili wa kigeni ambao tayari wamefikisha idadi kubwa tofauti na ile kiwango kilichopangwa na sheria ya Tanzania Ligi Kuu Bara kwa ujumla? Baada ya Singida kuwatambulisha wachezaji wao wawili wa kigeni akiwamo Jonathan Sowah pamoja na Serge Pokou, imeonekana kuwa namba ya wachezaji wa kigeni wanaomilikiwa na Singida Black Stars kwa msimu huu kuelekea duru ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara imezidi, imefikia idadi ya wachezaji 20, huku idadi inayohitajika ya wachezaji wa kigeni ikiwa ni 12. Sasa nini kimejiri baada huko Singida Black Stars? Msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza, baada ya kufanyiwa interview na Media Clouds Media hapo jana, aliulizwa swali kwa nini Singida Black Stars inamiliki wachezaji zaidi ya 20 kama inavyoruhusu sheria ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa timu zimiliki wachezaji wa kigeni mwisho 12. Msemaji wa Singida Black Stars yeye amejibu kama ifuatavyo. Alisema sisi kama taasisi tunajua sheria na tunafuata sheria, kwa hiyo hilo lisiwape shida wapenzi na wafuasi wa Singida Black Stars. Singida Black Stars inafanya usajili wake kwa makini zaidi na inazingatia sheria za Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa wachezaji wake ambao inawamiliki mpaka sasa majina yatapelekwa kafu. Sasa ngoja nikuonyeshe sasa listi ya majina ambayo Singida Black Stars inawamiliki wakiwa ni wachezaji wa kigeni. Mpaka sasa Singida Black Stars kabla ya kupeleka majina yao TFF inamiliki wachezaji 20 wa kigeni. Wa kwanza ni Frank Assinki, wa pili ni Anthony Trabi, wa tatu ni Amos Abasongile, wa nne ni Ernest Malonga, wa tano ni Imoro Ibrahim, wa sita ni Ande Kofi, wa saba ni Mohamed Kamara, wa nane ni Benson Mangolo, wa tisa ni Floria Ondongo, wa 10 ni Manu Bola Lobota, wa 11 ni Marouf Tchakei, 12 ni Arthur Bada, 13 ni Victorien Adebayor, wa 14 ni Amade Mobade, 15 ni Maurice Chuku, 16 ni Jonathan Sowah, wa 17 ni Serge Pokou, 18 ni Emmanuel Keyekeh, 19 ni Elvis Lupia na 20 ni Mohamed Damaro.
Kupitia sheria ya TFF ambayo inaruhusu timu kumiliki wachezaji 12 wa kigeni. Sasa Singida Black Stars wamekuja na nzito zaidi, wana wachezaji 20 wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika. Sasa msemaji wa Singida Black Stars ameweka wazi kwamba bado wanaendelea kukamilisha taratibu zote ili kuifuata sheria inavyowataka pamoja na miongozo yote ya sheria ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu usajili wa wachezaji wao wa kigeni ambao mpaka sasa wamefikia idadi 20. Itawekwa wazi baada ya kufanyiwa mahojiano, alijibu kuwa itawekwa wazi na wafuasi wa Singida Black Stars watapata utaratibu wao hapo. Kumbuka Singida inamiliki wachezaji wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali wakiwamo Ivory Coast, akiwamo pia Burkina Faso na mataifa mbalimbali pia Ghana ambako wanatoka Jonathan Sowah huko pia na mataifa mengine huko. Singida Black Stars anamiliki wachezaji wake. Hayo ni maneno kutoka kwa msemaji wa Singida Black Stars. Mimi ni Flow Vitus, mimi ninakudokeza, jukumu langu mimi ni kukudokeza. Usisahau kunisubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu, kubonyeza alama ya kengele kuonyesha shout out kwa studio za Flow Habari. Hiyo ni nukuu kutoka kwa msemaji wa Singida Black Stars. Usisahau kunicomment, kulike, kushare video zetu, subscribe na kuacha kama hivyo.